Ni kwamba ukiangalia hapa mbele yetu unaona tayari kwamba kuna muktadha wa wanariadha, maana kuna medali, kuna kampuni ambayo imeweza kujituma sana zaidi kuhusiana na masuala ya riadha. Lakini tukiyazungumza riadha, kabla kuweza kuzungumza yaliyopo ambayo yatafanyika, nafikiri ni hapo kesho asubuhi tunasubiri kwa hamu na gamu kuweza kuangalia nini kitafanyika, na kuna sehemu ambazo wananchi wanasubiri kwa hamu na gamu kuweza kutoa maoni yao. Niko na wanahabari kama kina Colin Shitiabai ambao pia wako tayari kuweza kutujuza mengi, Daniel Koriri alikadhalika pia yuko tayari kutujuza mengi. Tuzungumze kuhusiana na 1.59 alafu tutakuja tuendelee. Naam, Daniel Koriri, kama unanipata nifahamishe mengi kwamba hali ikoje kuhusiana na yale ambayo yanasubiriwa kwa hamu na gamu hapo kesho.
Asante sana Rashid na Hassan kutoka hapo upande wa studio. Hapa tumekita kambi katika uwanja wa michezo ya Kipchoge. Kumbuka iko katika mji wa Kapsabet. Mji wa Kapsabet nyumbani kwao Kipchoge, Eliud Kipchoge. Ni hapa ni kilomita chache tu kutoka hapa, kutoka nyumbani ama kijiji ambapo Kipchoge anakotoka. Basi hapa wenyeji hapa wako na furaha na wanasema kwamba wanatarajia Kipchoge aweze kuandikisha historia hapo kesho mwendo wa saa 1 katika jijini Vienna nchini Austria. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa tuweze kupata maoni ama hisia kutoka kwa wenyeji hapa, baadhi yao wakiwa wanariadha. Basi moja kwa moja ningependa tuanze na jina alafu tueleze unafikiria vipi?
Anza na mimi. Nikimbia naye. Nikimbia naye.
Naitwa
Angalia ile kamera.
Timon Kimutai. Kwa matayarisho ya Eliud Kipchoge imekuwa mzuri. Atakimbia mzuri na hatimaye atakimbia mzuri kama alikuwa na train na Geoffrey Kamworor and he make a history of world record of half marathon. Why not he break the 1 hour 59 seconds? Yeah. Even again, when he was the other last year, when he was in Monza, he went to Monza and made the 2 hours 2:00. That is the historical. And again, he came to London, where he ran 2 hours 2 minutes and 32 seconds. So he is upright man. He will make. He is stable. For example, the preparation when the race organizer send the jet through Vienna direct to Eldoret.
Asante sana. Pengine tungependa kupata maoni kutoka kwa mwanariadha chipukizi. Hebu tueleze tu jina alafu maoni yako, unatarajia nini siku ya kesho kutokana na mbio ambazo zitakuwa kule Vienna nchini Austria?
Ndio. Kwa majina ni David Karicho na nina uhakika ya kwamba Eliud Kipchoge ndiye ambaye atavunja hiyo rekodi hiyo ya 1 hour masaa 1 dakika 59 na sekunde 59, kwa sababu vile ambavyo tulivyoona akijaribu mara ya mwisho alikimbia masaa 2, alikosa hiyo lengo na sekunde 26, na sasa hivi ambavyo amekuwa akijitayarisha tumekuwa tukiona hatuna wasiwasi ya kwamba ataweza kuvunja rekodi hiyo.
Asante pia. Kama mwanariadha chipukizi pia kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba ni vigumu Eliud Kipchoge kuweza kukimbia na kukimbia chini ya saa 2 kama alivyosema. Kama mwanariadha chipukizi, hebu tueleze maoni yako, unafikiri kwamba ataweza kufikia ile lengo yake ya kukimbia chini ya masaa 2?
Naam, kwa majina ni Victor Mureithi na natumaini Kipchoge ataweza kukimbia chini ya masaa 2 kwa sababu Kipchoge ni mwanariadha ambaye ni mentally fit, na ukiangalia kwenye rekodi zake ameshindwa marathoni tu moja na hizo zingine 10 ameshinda. Kwa hivyo nina uhakika kabisa kwa sababu amepiga mazoezi ya kutosha na kila kitu ni shwari. Kwa hivyo na uhakika atashinda na ataweza kuvunja hiyo barrier.
Pengine tu kwa haraka kama muda ipo, ningependa tu tuweze kuzungumza na waziri wa michezo hapa kwenye kaunti ya Nandi ili aweze kutuambia ni mikakati gani. Tunajua kwamba riadha itakuwa kesho. Kama kaunti ya Nandi utuambie ni mikakati gani mmeweka ndiposa wenyeji waweze kutazama ile riadha.
Asante sana Dan. Kama kaunti ya Nandi tuna furaha sana kwa hili fursa. Tumeweza kuhakikisha kuwa tunawapelekea screens raia ambao wanatoka hasa na Eliud kule Kapsisiwa. Reason kubwa ni kwa sababu coach Patrick Sang na Eliud Kipchoge wanatoka Kapsisiwa. Ndio maana tumeona kama kaunti tunataka kwenda kule Kapsisiwa tuweze kujumuika na wananchi kule na watu ambao wamekuwa pamoja na Eliud, wazazi wake, jamii yake, na pia tu hata tu kuweza ku appreciate na kuwapa motisha watakapo kimbia kule Austria.
Basi Hassan na Rashid, kama ulivyosikia ni kwamba wenyeji hapa wana matumaini chungu nzima kwamba Eliud Kipchoge ataweza kutimiza ile azma yake ya kukimbia chini ya masaa mawili, na kwamba kaunti ya Nandi tayari imeweza kuandaa hafla hiyo, kwani wameweka zile runinga, watu wataweza kutazama moja kwa moja kutoka eneo la Kapsisiwa ambapo Kipchoge anatoka, na pia vile vile katika mji wa Kapsabet. Kwa hivyo kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.